Yo, what's up? The I kama inakuwaje? Ni Bendrick Bendrick kama kawaida se mnyama wenda anakuja kizazi kinoma ile kinoma. Ase kuna dogo anafanya mazoezi mndani, kuna madogo anafanya mazoezi mndani, kuna dogo mmoja anakuja vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Ni muda wa kutafuta vipaji, vipaji tofauti, kuna ma superstar, kuna ma upcoming, kuna vizazi vipya. Kuna dogo anafanya muziki anaitwa Waridu. Anajitaga Waridulogy. Dogo anafanya muziki mzuri. Sasa right now kuna nyimbo niko nasikia inaonekana dogo yuko anafanya mazoezi ndani. Let me go check. Twende pamoja tujue jamaa kuna kitu gani kiko ndani au vipi? Just follow me bro. Ya kweli si dogo yupo kweli anafanya mazoezi. Oyo ashikaji, inakuwaje? Waridulogy olo. Inakuwaje mzazi? Poa lakini.
Yeah, yeah, tuko tunafanya mazoezi, tunajua tuko tunajiandaa.
Huko unafanya mazoezi? Sasa inaona timu nzima hii hapa.
Yeah, tuko tunajiandaa kitu kikali.
Mambo mengine inakuwaje?
Mambo yanakuwa safi kabisa.
Mambo yako poa lakini.
Yeah, tunamshukuru Mungu kabisa.
Nakuona mdogo wangu mambo safi, mambo ya ukika smart kama msanii.
Yani kabisa, yani ya maisha tunamshukuru Mungu, tunajua tena ni corona ni hatari, itaweza.
Vipi inakuwaje maisha? Wewe corona haijakushika? Eti. Asi vipi ndio timu yako nzima inaiona?
Tuko tunaandaa kitu kikali. Tunajua tena tuko tunajiandaa, tunajua mwezi wa 4 wa 3 tunachia kitu.
Na nyingine video.
Ndio kabisa.
Kuna video gani ile ngoma yako imekuja na watoto hivi na watoto hivi wanakuja na vitu wamesimamiza. Ile inaitwaje kwanza ile nyimbo?
Inaitwa Fuguta yani.
Yaani jamaa ametengeneza nyimbo inaitwa Vuguta. Nyimbo utaikuta kwenye channel nzima ya YouTube ya mnyama hapa. Au vipi? Waambie watu watakufollow.
Yeah, mimi kwenye YouTube ni Waridu Bambis, Instagram Waridu Bambis, Facebook Waridu Bambis, Twitter Waridu Bambis.
Eti.
Yeah.
Ya kama kawaida unasikia Waridu Bambis Facebook, Waridu Bambis Instagram, Waridu Bambis YouTube, Waridu Bambis Twitter. I see anakuja vizuri dogo, anakuja hadi na kwenye mtandao wa Twitter. Au vipi? Sio wote wanabahatika kuwa na mtandao wa Twitter. I see mambo mengine inakuwaje?
Yeah, safi kabisa, namshukuru.
Maisha anasemaje? Vipi maisha ya muziki vipi?
Namshukuru Mungu.
Kuna watu ambao wanakusaidia au labda?
Naweza nikasema kwanza namshukuru Mungu kwa siku hizi napata sponsor nyingi sana kutoka nje. Namshukuru sana DJ Chento ameamua kunilipia kitu ambacho nilikuwa nataka nifanye kazi kama hii. Amenilipia studio New Era.
I see studio kubwa anatengeneza na X Factor.
Kabisa. Namshukuru sana kabisa DJ Chento.
Eti.
Big up sana.
I see kwenye muziki wako huyu kidogo inaonekana ni kijana mdogo ambaye anakuja hapa juzi, lakini mambo yako makubwa, mambo yako yanazidi kujitanua. Vipi, unatumia ujanja gani kusudi muziki yako iwe na uwezo kuwasikia watu masikioni wanavutiwa nayo?
Unajua sisi cha kwanza mimi nimekuwa dancer seti. Nina wajamaa ambao wananisaidia kwa kushare kazi zangu, kwa kufanya showbiz kusudi muziki uweze kufika mbali, kusudi ujipeleke kabisa. Sasa kama hivi tunafanya zoezi na timu nzima hii, tuko tunaandaa video. Nataka niwapatie kitu kikali kwa sababu unajua tena tunageuza muziki wa Burundi sasa. New generation tunataka tukuje tugeuze, yani tuseme hivi, waseme hivi wazee waseme new generation kabisa inafanya vizuri kabisa.
I say you was a dancer. Ulikuwa ni dancer, unamfahamia kwenye timu moja ilikuwa inaitwa Ya Moto Swaga Dance, pitia zingine timu tofauti. Right now unaimba, unaikaa na crew nzima. Vipi vijana wenzako ambao mlifanya nao kwenye Ya Moto, kwa nini haukuweza kubaki nao kwenye crew yako ya madansa?
Unajua vijana ambao tuko tucheza wote wamoja wame hivi sisi wote tunaimba seti. Yani tumeona tushakuwa watu wazima, tushakuwa na public. Sema acha niimbe. Wale zile public ambao wamekuwa wakitushabikia kwenye dance watatufuata kwenye muziki. Yeah.
Vipi kwa sasa Ya Moto ulikuwa kama ni wachezaji kama watano wa sita. Lakini right now unajua labda wewe ndio unaimba ndio tushawahi kuwaona. Wengine wakoje muziki yao vipi?
Je, kuna wengine anaitwa Oli Drama.
Oli drum.
Na yeye anakuja siku zijayo atakuja na video yake. Yani tunasaidiana kwa sababu sisi ni wandugu, tumetoka mbali. Ndio kabisa.
Vipi sasa kuhusu kwanza kale ya muziki? Mliweza kutokaje kwenye dance hadi mnakuja kwenye muziki ya kuimba?
Sisi tumeanza kusudi tutoke kwenye dance, tumeanza chezea kwanza wastaa wakubwa. Tukaona haitoshi
Na nyimbo moja hivi nilikuwa na ya Chumba ya Natasha la Namba.
kabisa. Yani mimi pale nimekuwa sijaimba.
Lakini pale ulikuwa unaimba.
Pale nimekuwa sijaimba kwa sababu mimi nimeanza muziki 2020, ndio nimeanza nyimbo yangu ya kwanza ambayo inaitwa Maboro.
Yaani kwa sasa miaka miwili.
Miaka miwili sasa ndio. Sasa tukasema hivi hivi tumeshakuwa, sema hakuna kisi nibaki nachezea msanii nyuma kila siku seti. Sema acha mimi nifanye kabisa kazi yangu. Kwa sababu gani? Nimekuwa na kile kipaji. Tukienda kwenye show naweza nikafanya playback ya msanii fulani.
Na watu wakanipokelea vizuri, wakasema wewe dogo una kipaji cha kuimba.
Ya, nakumbuka kwenye Nicko TV tuliweza kuandaa na nafasi moja ilikuwa ni competition, ilikuwa ni Hip Hop in Burundi. Uliweza kupata na fursa ya kuweza kuperform kwenye stage za Nicko TV. Vipi ile stage ilikuwa ni stage yako ya ngapi, au labda ushawahi kupata stage kubwa kama zile toka unaanza?
Kweli nashukuru Nicko TV kwa sababu mimi zile stage nilikuwa nikizipanda kwa kutumia dancer. Nimekuwa nikienda kucheza maprimiziki manini, ila ile stage yangu ya kwanza VIP nimeanza panda hiyo ni yani na perform mziki wangu kwenye stage Nicko TV kwa ile competition wamekuwa wameandaa. Big up sana Nicko TV. Yes.
Vipi sasa kwa sasa kwenye mashows au mziki wako unasimamiwa na nani?
Mimi kwa muda sina manager. Sina manager ila na watu ambao wanasema wa nzuri wanapenda kazi, wanasema Petit uko na talent, acha tukusaidie kusudi na uweze kusonga mbele.
Wanapenda kazi.
Ego. Na shows, yani shows sisi yani tungia tunajipanga kwa sababu gani na muziki miwili.
Vipi kuhusu shows?
Nimepiga show tatu lakini nikaona haitoshi, nikasema acha kwanza nitulie kwa sababu gani nijijenge kwanza. Nikishajijenga nini nikuje mshow na tisha. Yani natisha kinoma, wa dancer, wa nini, tumejipanga fresh team nzima. Hata unaniandaa mshow unasema au jamaa amefanya performance ya fresh kabisa. Nataka tufanye.
Vipi kuhusu video zako ambao unazozifanya? Nani ambao anakupatia na nafasi ya kuweza kutengeneza video?
So ndio ni ile tu nakwambia ni support, naweza nakwambia bro, niko na video nisaidie. Ananisaidia kwa sababu mimi sina kitu. Sina kitu kabisa. Mimi ni marehemu, mimi ni mtoto wa yatima. Mamangu amekufa, sikubahatika kumuona, ila babangu amekufa 2013. Ila namshukuru Mungu kwa sababu, lakini naumia kuona mama yangu anakufa bila hajaona mapato yangu. Kwa sababu nilikuwa nikipenda muziki tokea ningali kidogo.
Labda unajua kitu kimoja naweza kasema usihuzuniki sana kwa sababu mzazi yoyote yale akifa huwa anabaki karibu na mwanae. Mimi najua saizi hata sasa kwetu tunafanya interview, mzazi wako pale kwa anatizama kazi yako unazozifanya. Kwanza ngoja nikupatie moyo, pia nikupatie kuweza kupatia nafasi kubwa kuweza kusonga mbele. Right now kwenye new generation mwaka 2000, 2020, 2021 kuna baadhi ya vijana ambao wanakuja, wako wanakuja vizuri kama vijana wenzako. Vipi kwenye huyu muondoko wa vijana, wewe umejipangaje?
Mimi kabisa mimi naweza kuambia sisi, mimi, yani mimi sitishiki wapo kwa sababu mimi nafanya kazi. Mimi watakuja na mimi nikuje. Lakini nafurahi sana kuona sisi generation tunatumika vizuri sana. Hiyo nakishukuru Mungu kwa sababu gani? Yani muziki ni competition. Yani ni tombola. Unachukua jiwe unaitupa mgiza. Mwenye itachukua ni wewe. Yeah, ndio kabisa.
Ya, kwa sasa mziki wako unauelekeza sehemu gani?
Mimi nafanya muziki kwa sababu yani nataka nifanye ule muziki kwa sababu tupate muziki mzuri kwenye bar. Tupate muziki wa kucheza kwenye bar. Nataka niondoe muziki ya East Africa. Muziki ubaki hapa Burundi. Ukienda kwenye bar usikie ni muziki ya Warundi. Alafu hicho kitu nakishukuru Mungu kwa sababu siku hizi ukiingia kwenye bar unasikia muziki ya new generation kwa sababu wanafanya vizuri sana. Ego.
Vipi kuhusu wazee, hawa wazee wetu ambao wametuanzia mziki? Wewe ni kitu gani ambao wanawazungumza kwako ama ni kitu gani ambacho tunajifunza kwao?
Wale wazee vraiment big up sana, wametumika vizuri, tunawaheshimu sana kabisa kwa sababu wale wametuonea jua na wanatushinda kila kitu, ila tunaweza nikaomba tu wapendane kama yao, kwa sababu sisi new generation tunapendana na wao wawe na upendo kwa wenyewe, muziki wa Burundi utasonga mbele zaidi.
Yeah, right now new generation inaonekana ni watu ambao mmeambatana, mnapendana sana. Sasa ule upendo wenu ambao mko nao kwa sasa, vipi kuhusu kufanya hizi collab? Kuna baadhi ya wasanii ambao mnafanya nao au new generation ushawahi kuongea nao wawili watatu kuhusu collab au vipi, hicho kitu nakifikiriaje?
Mimi chinaweza nikasema kwa sababu hapa jania kama tunafanya collab seti, kwa sababu hatujajijenga sisi. Juu siwezi nikafanya collab na mtu nafasi yangu ngoma inapata power, nafasi yangu nimemtoa fulani, lakini tukifanya collab niko na fan base, nishajenga foundation yangu hapo ni sawa kabisa, lakini kwa muda bado hapa jania kama tutafanya collab
Inaonekana kwa sasa umekaa bado unajijenga mwenyewe. Unataka kwanza ujiinue, afu sio kesho baada ya kuja kufanya kazi, jamaa kainuka kwa sababu yangu. Kweli wazo lizuri sana hilo. Vipi utakapokuwa na ile fan base ambayo unaihitaji, unaona ni msanii gani ambaye unaona kwamba anaweza kuja na nafasi yako ya kwanza kufanya naye collab?
Hapa Burundi nikizani bado hapajafika, juu pakifika nitamchagua, nitamjua nikipaja.
Kutokea basi tuanzie kwenye kizazi kilichopita kwa wale wazee, kwa sababu ule mzee atakikuinua kweli anaonekana bado ni babako. Kwa wale wazee ambao walikuwa wanafanya muziki, hatuiti wazee kwa sababu wamezeeka, tunawaita wazee kwa sababu wametutangulia.
Ndio.
Vipi katika wale wazee, nani ambao wanamfikiria fasta kufanya naye kazi?
Ndio mimi yani siku ikifika Mwenye nitajiwazia huyo ambaye atakuwa amenipatia na fursa, tutafanya naye kazi kabisa.
Eti.
Ndio.
Ya Walidu, acha niseme asante sana kwa nafasi yako kubwa sana, pia nikutakie hongera sana kwa muziki wako na video yako ambayo unatengeneza na vijana wako. Labda tungeweza kupata kakapera kidogo kwa video ambayo inakuja.
Hiyo ni surprise kabisa, ila tu ni surprise, mtaijua.
It was a surprise, itakuwa ni surprise.
Ndio kabisa, ni surprise kabisa.
Eti.
Yeah.
Basi acha tuseme asante sana tu watu wa fadhila, tumekukuta unafanya mazoezi, tumekusamisha mazoezi yako, vijana wako ila bado wanaendelea, wanaonekana wana msuli, wana nguvu. Vipi vijana wako unaishi nao aje?
Hawa vijana ni tunaishi kama ndugu yani.
Unawalipa aje? Hamna malipo.
Nikipata malipo yapo ni madogo ambayo nimepata na wapatia. Ila cho naweza kuambia tu mkwe makini. Juu panakuja kitu. Sijui nikiite kitu au nikiite kitu gani. Yaani na kilema kitachezesha wa sehemu kinapote. Wa DJ wajiandae kufanya chik, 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 chik. Yeah, kabisa.
Inakuwa itakuja na kutisha.
Soon kabisa. Yani soon, yani nakuja, yani kitu changu kinakuja nachoamini mimi. Yeah.
Eti.
Kina.
Ya wapenzi watazamaji wa Nicko TV, let me say thanks. Ngoja niseme asante sana, sio mchoyo wa fadhila. Nilikuwa pamoja na Walidu Bambis One, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, unaandika Walidu Bambis One, unampata pale kwenye channel nzima yake, unaweza kupata viburudisho vya ngoma zake. Asa ni kijana mdogo ambaye anakuja vizuri, anahitaji support, anahitaji kusapotiwa, anahitaji kuweza kupata na watu ambao wanaweza kumsaidia kuweza kupush kipaji chake. Vipaji viko vingi sana, lakini unapopata mtu ambaye ana kipaji ni bora ukuweza kumsaidia kwa sababu ni kitu kizuri sana, anafanya vizuri. Bro, let me say thank you. Ngoja niseme asante sana kwa nafasi yako kubwa sana. Pia niweze kukutakia kila la heri na kila mafanikio mema kwenye kazi yako.
Asante sana, nashukuru sana Nicko TV. Nashukuru sana ambao watu watufuatilia, msisahau kufanya subscribe kwenye Nicko TV. Yeah, big up sana.
Ya nazidi kuwakumbusha tena kwenye Nicko TV, fanya subscribe, fanya sabone kwenye channel nzima ya Nicko TV, utaona kialama cha kengele, bonyeza kwa nambari 1 nambari 1 kupata interview na vipindi vya Nicko TV. Ilikuwa ni Bendrick. Ciao.